Karibu mtazamaji popote ulipo katika makala hii fupi inayoangazia dhana ya utawala bora, ambapo leo nimejikita katika sekta ya afya kunako kata ya Rwamlimi. Jina langu ni Makiwa Jumanne. Kata ya Rwamlimi ni moja kati ya kata 16 zinazounda manispaa ya Musoma. Kata hii inaongozwa na diwani kijana, huyu si mwingine ni Peter Benard Masonyi. Mheshimiwa Peter ni diwani mwenye maono makubwa na dhamira ya dhati ya kuwaletea wananchi wake maendeleo. Katika kuhakikisha analeta mabadiliko chanya katika kata yake kwenye sekta ya afya, hivi karibuni amefanya ziara katika kituo cha afya cha Rwamlimi na kujionea namna shughuli mbalimbali za kitabibu zinavyoendelea. Akiwa na mwenyeji wake Dr. Aisha ambaye ni kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho. Hapa anaanza kwa kukagua mipaka ya eneo la kituo.
Ninachomaanisha tu ni yani kujua yani hospitali inaishia wapi, si ndio? Sio shida, ni barabara inapita, lakini walau kumekuwa na marking huko taasisi na eneo lake pia. Unaona wenyewe mpanda miti kidogo inashuka, inawezekana ni hapo au sio hapo, tutajua mbele ya safari, lakini sisi kwenye eneo letu si tutakuja tukipata fedha tutajenga ukuta, wataulize he, tunaanzia wapi?
Kisha akapelekwa kwenye jengo la upasuaji. Hapa anapokea maelekezo kutoka kwa Dr. Aisha na namna ambavyo vifaa mbalimbali vya kitabibu katika chumba hicho cha upasuaji vinavyofanya kazi.
Ona, nasema betri ni full na iko charging, iko kwenye switch muda wote.
Kwa hiyo mfumo wake maana yake betri imejaa.
Tunaweza tukafanya Yes. Na ni maelekezo ya hiyo mashine kwa sababu ni ya kisasa. Ehe, inakaa. Hata kiwasha daktari hapo utaona. Tunaweza tukafanya operation.
Ndio.
Lakini yenyewe inawaka.
Okay.
See?
Ina betri ya kwake ambayo inatunza moto.
Ndani ya masaa 72 tunafanya operation bila shida yoyote.
Okay.
Masaa siku 3. Na humu lazima kuwe na AC kama mnavyoona, kwa sababu tunaua wale bakteria wasije kuingia kwenye kidonda. Hii ni operating bed miongoni mwa milioni 300 zilizopokea, ambayo ikiwemo hiyo mashine iliyohusishwa.
Ndio.
Tumenunua hiyo anesthetic machine milioni 66, kuna hichi kitanda kama milioni 30 na vitu vingine. Kwa mfano kama hii, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuja kucompensate ile mashine ilikuwa weighing. Hii ni weighing ya kisasa ya mtoto. Akishazaliwa anawekwa hapa, anapimwa, anatolewa na receipt kabisa.
Okay.
Ni chache sana kwenye vituo.
Kwa hiyo mna uwezo wa kufanya operation moja moja, si ndio maana yake? Ni moja moja, yani anaingia mgonjwa mmoja.
Anatoka. Tuna one bed.
Okay.
Yes. Kwa vipimo vya theater hairuhusu two bed. Ila ziko theater zile zina vipimo vikubwa zinaruhusu vitanda viwili. Although chumba ni kimoja.
Ya kwetu hapa manake
Imepimwa kwa single patient kwa muda wake. Kama akiwa na shejo watu watano, ataingia moja moja till over.
Dawa zote muhimu kwa ajili ya hawa wanaohitaji kufanyiwa operation zinapatikana kwa wakati.
Ndio, na sheria ya kwanza kabisa huwezi kuruhusu kufanya operation kama una dawa muhimu. Dawa muhimu na vifaa. Lazima uwe na seti, uwe na mashine ya kuchemshia seti kupunguza sepsis, lakini pia lazima uwe na dawa ambazo utampa before operation, ndani ya operation na baada ya operation. Kwa sababu tunajua baadhi ya operation ni dharura. Utakuta mwanamke amejifungua labda mwaka jana kwa operation, kwa bahati mbaya hakuwa na elimu, kapata tena mimba nyingine kabla miaka 3. Kwa hiyo anakuja tayari yuko kwenye position mbaya. Kwa hiyo lazima uwe na dawa wa haraka ili umsaidie.
Kwa hiyo kwenye kata yetu ya Rwamlimi ni wazazi wangapi ambao wanafanyiwa operation hapa kwa wastani ikilinganishwa na jumla wanaofanyiwa operation?
Yaani kwa Rwamlimi tupu naweza siwe na figa, ila ni kituo ambacho kinahudumia kata 4. Rwamlimi, Nyakato, Mshikamano na Kwangu. Kwa hiyo tunapata wateja hao, yani wanaingia wote. Huwezi kusema tu Rwamlimi peke yake, hapana. Ila for all in all watu wanaacha hospitali wanakuja hapa. Wanatoka Dikiala kule juu wanakuja hapa.
Unadhani kwa nini wanatoka huko mbali wanakuja kwetu?
Tumeboresha huduma. Na huduma ni nzuri sana hapa. Watu wanafurahia.
Sawa, nashukuru.
Baadaye Mheshimiwa Peter alipata nafasi ya kuwajulia hali akina mama waliojifungua katika wodi la wazazi na kufanya nao mahojiano.
Jina naitwa Maria George, natokea Shabani.
Shabani, mtaa wa Shabani manispaa Musoma. Sasa ndo nimekuuliza Ukaacha hospitali zote huko mpaka ukaja Rwamlimi, kwa nini?
Na nilisikia kuna huduma nzuri tu, wanazalisha vizuri. Ndio maana nikaja.
Ulisikia kutoka kwa rafiki yako?
Kwa watu tu, watu wazima lakini.
Kweli? Umefanyiwa operation?
Hamna.
Au umejifungua kawaida? Aha. Mtoto gani umepata?
Wa kike.
Kwa huduma umezionaje kwa kifupi?
Ni nzuri. Nashukuru Mungu, japokuwa ilikuwa nje imeshindikana. Lakini nimejifungua salama.
Nani amekusaidia? Dr. Aisha?
Hata jina sijamjua, ni mfupi mfupi vile na nywele nyingi nyingi.
Okay. Na changamoto uliyoiona hapa ni ipi sasa ambacho ongeza kutushauri pia?
Changamoto hamna changamoto. Labda tu kutokana labda na uzazi tu wa mtu ukiwa umeshindikana labda. Ndo anapambana kwa uwezo wake.
Malipo mnafanyaje?
Malipo gharama unayoambiwa unalipia tu kama ukiwa nayo.
Na wewe umelipia kiasi gani?
38.
38,000. Aha. Wamekwambia ni za kazi gani?
Ya kujifungulia.
Kujifungua huduma ni bure. Dr. Aisha? Kujifungua si bure?
Ni kweli mheshimiwa. Kuta mama labda alipata changamoto akachanika, labda wamempa dawa, labda alichukua uzi wakamshona. Mtoto kuna dawa imekuja mpya kwa ajili ya kuzuia maradhi, ndio vitamini K pia atapata. Kwa sababu ukiacha kuwapa vitu hivi kisa hauna, unaweka mama na mtoto kwenye riski.
Umemsikia maelezo ya daktari? Kwa hiyo usije ukasema kwamba nimelipia gharama hii ili niweze kujifungua. Manake unachangia gharama kutokana na huduma unayoipata. Okay. Kwa madaktari wakapambana. Kwa pia hata ulichanika kidogo.
Nilichanika kidogo lakini kanishona.
Okay. Sinaona sasa umetibiwa vizuri. Tena kwa gharama nafuu kabisa.
Sekta nyeti katika kada ya afya ni eneo la dawa. Hapa Mheshimiwa Masonyi akafika katika chumba cha dawa na kukutana na mtaalamu katika kada hiyo.
Kwa hiyo hapa ni store ndogo.
Kutokana na ukubwa wa kituo chetu cha afya, dawa zote muhimu zinapatikana.
Dawa zote muhimu zipo zinapatikana. Na sasa hivi MSD wamejitahidi sana kuwa na dawa zote ambazo tunakuwa tunaomba.
Kwa dawa zote mnapata vizuri kwa wakati.
Zote tunapata vizuri.
Kwa hiyo hakuna wagonjwa wetu wanaokuja hapo wanasema wamekosa dawa kwa namna moja au nyingine.
Of course hatuwezi kuwa na asilimia zote kwa muda wote. Kuna wakati tunakuwa na asilimia zote za dawa na wakati mwingine dawa zinakuwa zinatuishia kwa sababu wagonjwa kuna muda wanapungua, kuna muda wanaongezeka. Kwa hiyo zinapokuwa hakuna, tunawaandikia prescription, wanaenda kununua nje.
Kutokana na uhitaji, si mnaona kabisa dawa hii inaenda sana, dawa hizi kutokana na mazingira yetu mnafahamu kabla hazijaisha.
Tunafahamu, tunajua. Lakini si unajua wagonjwa kuna kipindi pia inawezekana kukatokea mlipuko, labda kama watoto wanaharisha sana au kifua. Kwa maana yake sisi tunaomba kulingana na tunavyojua idadi yetu ya wagonjwa. Lakini sasa ikitokea kama outbreak kama hiyo, wakiongezeka ndo changamoto inakuwa kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo sisi tunajipa moyo kwamba dawa zipo za kutosha.
Dawa zipo za kutosha.
Kwa hiyo wananchi tuambie kwa dawa tunazo za kutosha.
Waje waumwe tu.
Kabisa.
Subiri. Zipo za kutosha.
Tuseme karibu ila
Changamoto mlionayo hapa kwenye eneo lako ni nini?
Changamoto ni udogo kwanza katika issue ya pharmacy.
Ndio maana tutaimalizia kule, tukikamilisha ile jengo kule, si ndio?
Yes, tunajenga kule nje.
Changamoto ni hiyo pharmacy. Lakini pia changamoto nyingine ipo kwa wateja wetu tunawahudumia. Wengi wanakuja, mwingine anaweza akapata huduma, lakini baadaye akasema pesa hana. Tayari mmeshaanza kumpa ile matibabu ya awali. Kwa hiyo maana yake itabidi alipie zile tulizompa na hizo nyingine tutaendelea kumdai. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunakaa na mgonjwa karibia wiki, anakwambia mpaka sasa hivi sina chochote.
Okay.
Kwa hiyo kama hana chochote na wewe huwezi kuendelea kumhold. Kwa hiyo lazima utamruhusu aondoke.
Wateja wanalipaje dawa, matibabu? Wanalipa kwa keshi au wanalipa kwa control number?
Wateja wanalipa kwa control number. Wakija huwa tunatengeneza control number. Anaenda pale mapokezi analipia. Au kama hapa tupo na hiyo posi ambayo ya kulipia tunamtengenezea control number. Analipa.
Wote wanafanya hivyo au?
Kwa utaratibu kulipa ni kwa control number.
Kupitia mfumo wa GoToMe Centralized na GPG.
Yes. Yes. Ni sera ya serikali.
Na zinafanyika vizuri.
Yes.
Baada ya kumalizika kwa ukaguzi wa idara mbalimbali, Mheshimiwa Peter alifanya kikao cha ndani na watumishi wa kituo pamoja na kamati yake ya maendeleo ya kata. Kisha nikapata nafasi ya kuzungumza na Dr. Aisha Shaban kujua ni yapi mapokeo yake juu ya ujio wa diwani huyo katika kituo chake.
Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa ujio wa Mheshimiwa diwani. Kwanza ni kijana, ni msomi, kwa hiyo tuna imani tutashirikiana naye vizuri ili kuleta maendeleo, hasa sehemu ya changamoto ambapo tayari kwenye muktasari nililomsomea niliweza kuziwasilisha, ikiwemo swala la kituo kukosa uzio kwa sababu inahatarisha usalama wa vitu na watu, lakini pia kituo kukosa gari la wagonjwa. Hii ni muhimu sana. Kuna baadhi ya changamoto wagonjwa wanapitia, wanatakiwa wapate huduma kwa haraka. Kwa exactly inatakiwa ambulance ikae eneo husika. Pia ametoa maelekezo mengi. Tuna ujenzi wa duka la dawa tumelianzisha, although anasema tumshirikishe ili aone namna gani ya kutuvusha ili wananchi wapate kupata huduma kwa wakati. Lakini pia kuna baadhi ya maelekezo madogo madogo ametuachia, namna gani ya kuboresha huduma, kuongeza mapato, namna gani ya kutoa customer care nzuri kwa wateja wetu, na namna gani tutaongeza wigo la huduma hasa kwa baadhi ya sehemu ambazo ziko mbali na hapa, ili kuweza kupeperusha familia ya Rwamlimi iweze kupata huduma kwa urahisi zaidi.
Je, Mheshimiwa Peter anazungumziaje huduma zitolewazo kituoni hapo? Na je, ni kwa namna gani alivyoridhika na namna watoa huduma wanavyowajibika?
Leo tulikuwa na ziara ya kimkakati. Ni ziara yangu ya kwanza kwenye kituo chetu cha afya, kituo cha Rwamlimi. Nilikuwa nimeambatana na ODC yangu ya kata. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kukagua uendelezaji na utoaji wa huduma za afya katika kituo chetu cha Rwamlimi. Kimsingi kituo hiki cha afya kinatoa huduma kwa wagonjwa zaidi ya 1000 kwa mwezi. Ni watu wengi. Na kituo hiki cha afya bado ni kipya kwa sasa, na pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tupo nazo, lakini wagonjwa wengi kutoka maeneo mbalimbali hata nje ya kata ya Rwamlimi wamependa kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma za afya kwa sababu ya huduma bora ambazo zinapatikana katika eneo hili. Na licha ya kwamba tuna huduma nzuri, lakini ukweli ni kwamba bado tuna changamoto kidogo. Nafikiri kama ambavyo umesikia, eneo hili bado unaona halina uzio, kituo chetu cha afya hakina uzio, ambapo wagonjwa wanatoroka, wakati mwingine hawezi kulipia matibabu, anaamua kutoroka. Lakini pia tuna shida hapa, hatuna gari la wagonjwa hasa wanaotakiwa kupata referral kutoka hapa kwenda hospitali ya Kwangwa. Kwa hiyo gari mpaka liagizwe kutoka katika hospitali zingine, hasa hospitali ya manispaa au Kwangwa kwa ajili ya kupata msaada. Kwa hivyo ningeomba serikali watusaidie kupata gari la wagonjwa katika kituo cha afya, lakini pia tupate uzio kwa ajili ya usalama wa madaktari na wagonjwa wetu katika eneo hili, lakini pia kulinda rasilimali zilizopo kwa sababu kituo cha afya sasa kina uwekezaji mkubwa sana. Ombi letu na nia yetu kubwa ni kukifanya kituo chetu cha afya kuwa kikubwa zaidi na kitoe huduma za kibobezi. Kwa mfano mpaka sasa hatuna hata mochwari, hatuna wodi la wagonjwa wanaume OPD. Kwa hiyo wagonjwa wanaokuja hapa wanatibiwa na kuondoka, lakini operation zinafanyika kwa huduma za kina mama, wanajifungua vizuri hapa, wanafanyiwa operation ambao wanahitaji kufanyiwa operation, na huduma zingine za zaidi basi wanapewa referral.
Mtazamaji, hakika umekuwa na wasaa mzuri wa kujifunza juu ya uongozi, utawala na utumishi. Tofauti yake umeipata hii leo kupitia Mheshimiwa Peter Benard Masonyi. Ulikuwa nami msimulizi wako Makiwa Jumanne. Mpaka hapo ndiyo tamati ya makala hii. Sina la ziada na kutakia kila laheri na siku njema.